Okay, shalom. Bwana wabariki. Karibuni sana wapenzi watazamaji, wasikilizaji. Bwana wabariki sana. Nawakaribisha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Leo ni tariki 27 Disemba mwaka wa 2021. Tunaelekea kabisa katika ukingo wa mwaka huu. Kwa hiyo nasema Bwana wabariki na wacha niwatakie mwaka mpya wa amani, fanaka, heri na kudumu kuendelea kuwa Mkristo bora zaidi. Turudi katika somo letu la Christmas. Oh, no, back to the original gospel. Tunarudi katika somo letu za back to the original gospel ambalo tulilianza siku zilizopita na tukakatisha kidogo kwa ajili tu ya kuingiza swala la Christmas, lakini sasa tumeshamaliza mambo ya Christmas. Nafikiri tunaweza sasa tukaendelee na somo letu la back to the original gospel. Katika somo hili nimeonyesha Yezebeli ni nani. Nimeonyesha Yezebeli ni nani, yule mwanamke aliyeitwa Yezebeli katika Agano la Kale ambaye alikuwa mke wa Ahabu, na tukaonyesha kwamba yule Yezebeli ni roho, na ile roho ya Yezebeli ndiyo roho hii hii ambayo inatenda kazi pia katika siku za mwisho. Kumbuka, shetani haachi madaraka anapotenda na kazi na nguvu fulani, yani haachi nguvu zake, hatupi nguvu zake. Kumbuka, mapepo hayafi. Kwa hiyo zile nguvu ambazo shetani alizotenda nazo kazi katika mida ya hapo zamani ndizo nguvu zile zile anatenda nazo kazi leo, ila sasa anaongeza nguvu fulani. Ehe. Yaani nataka nionyeshe kwamba zile nguvu alizofanya nazo kazi katika ule mnyama wa kwanza, yaani Babiloni, aliongeza nguvu, yani alitumika kwanza na zile zile, baadaye akaongeza zingine katika wakati wa pili ambao ni wakati wa Wamedi na Wapersi. Kwa hiyo alipofika katika wakati wa Wagiriki ambao ni wakati wa tatu, akatumika na nguvu zile zile, ila tena akaongeza zingine zaidi. Kwa hiyo alipofika wakati wa Rumi ambaye ni mnyama wa nne, usifikiri kwamba aliacha nguvu za mnyama wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hapana. Zile nguvu za Babiloni alikuwa nazo, nguvu za Wapersi na Wamedi alikuwa nazo, nguvu za Wagriki alikuwa nazo, na nguvu za Warumi tena akawa nazo na akaongeza zingine. Ndiyo maana mambo yaliyopitika kale mnaona tena yakitendeka leo. Maana yake nini? Maana yake shetani haachi nguvu zake za zamani, isipokuwa anaongeza zingine kwa zile za zamani ili kufanya kazi. Kwa hiyo ilipiinuka ile pembe ndogo, haimaanishi kwamba aliacha zile zingine nguvu zote na zikaishia kule kule. Zote sasa amezichanga leo. Ina maana leo tuko na nguvu zote za shetani ambazo zimechangwa pamoja zikifanya kazi leo kwa ajili ya kupotosha Wakristo. Ndio maana leo vita ni vikali sana sana tena sana. Kwa nini? Kwa sababu nguvu zote zote, all kind different powers of the devil has been made together today for fighting against the Christian. And that is what is happening today. Yaani nguvu zake zote ambazo shetani amewahi kuwa nazo, nguvu zote ameziweka pamoja leo kwa ajili ya kupiganisha Wakristo. Ndio maana leo vita ni vikali sana tena sana. Sema amen. Ndio maana leo mzigo ni mzito sana tena sana. Ndio maana leo ulimwengu umeharibika sana tena sana. Yaani hivi tunaishi katika ulimwengu ambao babu zetu hawakuishi. Huu tunaoishi leo ni ulimwengu ambao umeharibika sana. Kwa hiyo inabidi kuwa makini sana, sababu shetani ameingia katika kila nyanja na ameharibu kila kona. So you have to be very careful. Yaani amechanga nguvu zake zote, anafanya nazo kazi leo kwa ajili tu ya kupotosha wateule wa Mungu. Kwa hiyo nimeonyesha huyo mwanamke Yezebeli, nikaonyesha hii pembe ndogo iliyoota katika ono la Danieli, na tukaona kupitia maandiko sote ya kwamba kale ile pembe ndogo ndiyo Rumi ya kipapa. Nafikiri tuliona hivyo. Na yule mnyama wa nne ndiyo Rumi mwenyewe, na yule pembe ndogo iliyoota ndiyo Rumi ya kipapa, yaani pembe ya 11 iliyoota miongoni mwa zile pembe 10. Na ile moja, kale kapembe kadogo kalipoota tatu zikafa, tukaonyesha zile tatu ni nini, na zile zingine saba zilizobaki tukaonyesha zile zingine saba ni kitu gani. Kwa hiyo ile pembe ndogo iliyoota ndo ilidumu mpaka mwisho, mpaka ikapigana na watakatifu, na tukaonyesha kwamba ile pembe ndogo ndiyo Rumi ya kipapa.
Sema amen. Nafikiri hayo yote tumeshayaongea. Sasa ambacho nataka tuongee leo, nataka sasa ni prove by the Bible, kuonyesha kwa maandiko na kupitia characteristic za kwamba hii pembe ndogo ndio Rumi ya kipapa. Na pili nionyeshe kwamba yule mwanamke Yezebeli ni roho na ndiye ambaye anafanya kazi leo. Kwanza nitaanza na huyo mwanamke Yezebeli. Mtakuwa makini sana kwa muda, pale ambapo nitaishia ndo hapo, lakini nitakuwa tu nikijaribu kufanya kile ambacho Roho Mtakatifu ataniongoza. Kwa hiyo tutaanza na kuonyesha yule mwanamke Yezebeli, jinsi gani yule mwanamke Yezebeli alivyo roho na jinsi gani anavyotenda kazi leo katika ulimwengu wa kisasa. Sababu shetani habadiliki. Shetani ni yeye yule jana leo, habadiliki. Kwa hiyo shetani anafanya kazi zake kwa mtindo ule ule, na kumtambua shetani ni kitu rahisi sana tena sana. Kuangalia tu tabia zake za zamani ndizo alizo nazo tena mpaka leo. Today I want to be somehow quiet so that muelewe vizuri kile ambacho nitakachoongea. Kwa hiyo kwa kuwa haraka tutaanza moja kwa moja katika kuangalia tabia. Sababu nimeshawaambia kwamba shetani habadiliki, tabia zake ni zile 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 alizokuwa nazo mwanzo ndizo alizo nazo sasa. Kwa hiyo inabidi kumwangalilia huyu ibilisi kupitia tabia zake. Sema amen. Okay, sasa tulivyoangalia katika tabia zake za kale, nifate vizuri hapa. Tulivyoangalia katika tabia zake za kale, yule mke wa Ahabu aliyeitwa Yezebeli, kitu cha kwanza alichokifanya katika zile tabia zake za kale, kwanza kabisa yule mama au yule mwanamke aliyeitwa Yezebeli alianza na kuingiza vitu vya kigeni katika nchi ya Israeli. Sema amen. Alianza kuingiza miungu wapya katika nchi ya Israeli, katika taifa la Israeli. Mungu mpya aliyeingiza ni Mungu nani? Mungu mpya aliyeingiza ni Mungu Baali. Alitoa wapi huyo Mungu Baali? Huyu Mungu Baali alimtoa kwa baba yake, sababu ye baba yake alikuwa kuhani katika makuhani wa Mungu Baali. Hilo liko wapi katika maandiko? Hilo liko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 16. Tupasome. Wafalme wa Kwanza sura ya 16, anza kwenye mstari wa 30 mpaka mstari wa 33. Ehe, utaliona hilo hapo. Hebu nilisome katika jina la Yesu Kristo. Naanza Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 30. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Ikawa kama angalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia. Nani huyu alienda akamtumikia Baali? Mfalme wa wana wa Israeli. Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Yaani mpaka akajengea Baali nyumba katika Samaria ambayo ni nchi ya wana wa Israeli. Unajua Israeli ni nani eh? Israeli ni Yakobo ambaye alibadili jina alipokutana na malaika, akaambia malaika nibariki. Malaika katika kumbariki akabadili jina lake, akamwambia hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Kwa hiyo huyo ndiye Israeli. Huyu Ahabu ambaye ni mfalme wa Israeli akaenda akafanya agano na huyu mungu Baali na akamleta katika nchi ya Israeli. Kwa nini Ahabu aliingiza miungu katika nchi ya Israeli? Ilikuwa kupitia mke wake Yezebeli, ambaye yeye Ahabu hangestahili kwenda kumwoa Yezebeli. Kwa hiyo cha kwanza, karakteristiki ya kwanza ambayo huyu Yezebeli alionyesha kabisa katika milki yake ya zamani ilikuwa ni kuingiza vitu vya kigeni katika nchi ya watu. Ilikuwa ni kuingiza miungu ya kigeni katika taifa la Israeli. Ilikuwa ni kuleta mambo mapya katika taifa la Israeli. Sema amen. Hiki ndicho kitu cha kwanza ambacho huyu mama alifanya, ambacho hii roho ilifanya. Na hii tabia, amen, inaendelea kutendeka mpaka leo. Sababu tujue sote ya kwamba kanisa, mwanamke maana yake kanisa. Nafikiri tunajua sote hivyo, au nilithibitishe pia kwa maandiko.
Okay, kama nilithibitisha hilo pia kwa maandiko, twende basi kwanza tukasome katika Waefeso wa kwanza. Oh, ya. Nilithibitisha hilo pia kwa maandiko na sababu nimegundua Waefeso tu, hakuna wa kwanza wa pili, ni Waefeso. Sababu nimegundua kuna mambo ambayo watu wanaongea na usipoyathibitisha kwa maandiko wengine wanashakia. Waefeso sura ya 5 mstari wa 21. Waefeso sura ya 5 mstari wa 21 inasema hivi: hali mnanyenyekeana katika kichwa cha Kristo, enyi wake watihini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Okay, unaona hapo Mtume Paulo anaonyesha wanawake watii waume zao kama sisi tunavyotii Bwana. Bwana hapa ni Yesu Kristo, mnajua hivyo. Naendelea, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa litiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake. Nafikiri hilo tu linatosha. Kwa hiyo tumeona hapo mwanamke anawakilisha kanisa na mwanaume anawakilisha Mungu. Amen, amen. Kwa hiyo kila mara tunapoongea kuhusu mwanamke katika Biblia, maana yake tunaongea kuhusu kanisa. Kwa hiyo hilo lazima liwe wazi kabisa. Tusome tena hapa kidogo katika kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari wa 2. Sikiliza tena hapa. Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira, ili nimletee Kristo bikira safi. Huyo bikira safi anayeongelewa hapa ni sisi kanisa. In short, tukiongea kuhusu kanisa, maana yake tunaongea kuhusu mwanamke. Kwa hiyo ukiongelewa kuhusu mwanamke, maana yake anaongelewa nini? Kanisa. Kwa hiyo huyu ambaye tunaita hapa Yezebeli, ambaye ni mwanamke, maana yake katika Agano Jipya sisi ni kanisa. Sema amen. Ina maana hii roho itaingia kwa kanisa. Sema amen. Aha, hebu niwaonyeshe hilo tena, kuwaonyesha kwamba hiyo ni roho. Hebu twende mimi pamoja na nyinyi pamoja tufungue katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 20. Sikiliza hapo, Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 20. Sikiliza gisi inavyosema hapa. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli. Hii sasa ni kitabu cha Ufunuo, sio kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Ni kitabu cha Ufunuo kikiongea kuhusu Yezebeli. Ndio maana niliwaambia kwamba Yezebeli ni nini? Ni roho. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapotoza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Unasikia hapo? Huyo mwanamke anaitwa nani? Yezebeli. Sasa Mungu hapa anasifu kanisa la Tiatira. Nafikiri huu ni ujumbe wa Mungu kwa kanisa la Tiatira. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Tiatira andika, hey, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali. Kwa hiyo huu ni ujumbe wa Mungu kwa kanisa la Tiatira. Huyu ni nani? Huyu ni Yohana Mfunuzi. Yuko wapi? Yuko Patmos, katika kisanga cha Patmos ambako alipelekwa kwa ajili ya mateso. Kumbuka, katika mitume wote wa Yesu, mtume pekee aliyefariki na uzee wake ni Yohana Mfunuzi. Yohana Mfunuzi walijaribu kumtesa, hawakuweza. Walitaka kumuua, hawakuweza. Wakamkaanga katika mafuta ndani ya pipa, mafuta ya moto, haikuwezekana kumkaanga. Mwishowe wakamshika, wakampeleka kwenye kisanga cha Patmos. Patmos kilikuwa kisanga ambacho kimezungukwa na maji, na mle ndani mlikuwa vitu vibaya, wanyama wakali, vidudu, nini. Kwa hiyo kila mfungwa gairi, kila mwanyampara, nyampara wanavyowaita Tanzania, walikuwa wanamtuma huko katika hicho kisanga cha Patmos hapo Efeso, ili kwamba afie huko huko na aozee huko. Kwa hiyo huyu Yohana pia walikuwa wamemtuma kwenye kisanga cha Patmos katika lengo la kumuua, ili kwamba afie huko, amalizikie huko. Tutaongea vizuri sana haya mambo tutakapoanza kwenye Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza na kushuka. Kwa hiyo alipokuwa kwenye kisanga cha Patmos, Kumbe sasa Mungu naye akatumia mwanya huo kuja kumwonyesha haya maono. Sasa huu ni ujumbe wa Mungu kwa kanisa la Tiatira. Hizi kanisa saba, kuanza kanisa la Efeso mpaka kanisa la Laodikia, ni kanisa saba, zina maana yake ya kipekee katika ulimwengu wa kiroho, na ujumbe kwa kila kanisa una maana yake ya kipekee, lakini leo hatuingie huko. Sasa ona katika huu ujumbe wa Mungu kwa kanisa la Tiatira, katika hizi kanisa saba, Mungu ana ujumbe wa kipekee ambao anaambia watu wa Tiatira ya kwamba anapingana, kwamba Mungu anampenda sababu Tiatira anamlilisha, anampinga ule mwanamke ambaye anaitwa kahaba. Sasa hawa ni watu wa Tiatira. Hiki ni kizazi cha Tiatira, sio kizazi cha kule zamani cha mfalme Ahabu. Hapana. Ina maana ile ile roho ya Yezebeli ndio iliyoendelea mpaka wakati huu wa Tiatira. Ndio maana sasa inabidi sasa ujue wakati wa Tiatira ni nani huyu aliyeua watu, na wakati wa Tiatira ulianza mwaka gani? Sema amen. Ndio maana nimewaambia ndugu zangu, inabidi pia kujua historia. Katika mambo ya Mungu na wahubiri wote lazima pia ufahamu historia ya kanisa. Ni kitu muhimu sana, sababu sijui usipojua historia sijui utakuwa mhubiri ya namna gani. Lazima usome vitabu vingine. Usiishie tu kwa vile ambavyo unavyovijua, hapana. Lazima uende mbele, usonge mbele zaidi, usome vitabu vingine ili kwamba ujue vizuri zaidi, na utakaponena mbele za watu uwe na uhakika wa kile unachokinena. Mimi nimesoma masomo ya kufundisha, tunaita huko kwetu pedagogia, katika shule hii la sekondari. Wanasema hivi kwamba pour enseigner peu comme un doigt, il faut savoir long comme un bras. Eti kwa kufundisha kitu kidogo kama kidole, inapaswa wewe unayefundisha ujue kitu kikubwa kama mkono. Angalia sasa size ya kidole na mkono. So unaona mkono ni mkubwa kuliko kidole. Kwa hiyo kwa kufundisha kidogo kama kidole lazima ujue kitu kubwa kama mkono. Kwa hiyo lazima mwalimu yoyote asome na vitabu vya historia. Sasa ukiangalia vizuri katika kanisa hili la Tiatira lililoanza mwaka wa 606, sababu aliyekuwa mjumbe katika kanisa la Tiatira si mwingine ni Columbus, Mtakatifu Kolomba ndiye ambaye alionekana ujumbe wake ulikuwa karibu sana na ujumbe wa Paulo. Kumbuka watu wa nyakati zile zote walikuwa wakitazama nani ambaye neno lake linakaribia sana neno la Paulo. Kwa hiyo kulikuwako wengine kama Mtakatifu Patrick, watu ambao walihubiri Injili kwa kasi na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, lakini Kolomba ndiye aliyeonekana kama vile amekaribia sana mahubiri ya Mtume Paulo. Sasa ona kuanza mwaka wa 606 mpaka mwaka nafikiri wa 1530 na jinsi gani Wakristo walivyouawa hapo na hilo kanisa. Tutakuja tutaona jinsi gani Wakristo walivyouawa hapo na hilo kanisa Katoliki. Ndiyo maana my Jesus, yaani nikienda tena kule nitaenda mbali zaidi. Okay, wacha nisiende huko kwa wapanda farasi. Kwa hiyo katika miaka hiyo ndiyo miaka ambayo kanisa Katoliki liliua sana Wakristo, kuanza mwaka wa 606 kuendelea mpaka mwaka wa 1500 na sababu baada ya wakati wa Kolomba ndo akaingia Martin Luther, Martin Luther. Hapana Martin Luther the King, hapana yule kijana Marekani yule mweusi. Huyu ni mwingine Martin Luther ambaye alianzisha movement ya Waprotestanti. Nao pia wakauawa sana katika miaka hiyo. Sababu baada ya Martin Luther ndo akaingia John Wesley ambaye alianzisha movement ya Kipentecoste. Kwa hiyo uone sasa ujumbe ambao Mungu anawapa katika wakati huo. Mungu anasema ya kwamba na nina neno dhidi yako kwamba umepingana na huyo mwanamke Yezebeli. Amen, amen. Na tumeona taratibu ya kwanza huyo mwanamke ni kuingiza miungu ya kigeni. Yaani huyu hapa ni nani? Si mwingine, ni lile lile kanisa Katoliki. Amen, amen. Unifuate vizuri hapa kwa makini. Sasa sikiliza. Tumemuona katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Tumekuja pia tumemuona katika kitabu cha Ufunuo. Yule yule mwanamke mmoja, jina lile lile Yezebeli. Huku zamani alikuwa katika mwili wa mama Yezebeli. Leo ni ile ile roho ndio imepagaa kanisa la Kikatoliki. Sasa huyu Katoliki ana watoto wake, ana wajukuu wake, tutawaona. Sema amen. Na jinsi gani ya kujua, ya kuwajua na kuwatambua. Kwa hiyo tabia ni zile zile, yaani les caractéristiques sont les mêmes. Na ukitazama zile tabia utaziona.
Katika Agano la Kale tumesema tabia yake ya kwanza ni kuingiza miungu, kuingiza vitu vya kigeni, kuingiza vitu vichafu, kuingiza vitu vibaya katika taifa la Mungu. Na ndicho hicho hicho alichokifanya leo. Hiyo hiyo tabia yake anayo mpaka leo. Sema amen. Hiyo hiyo tabia yake anayo mpaka leo. Hebu tuone basi vitu alivyoingiza. Ni vingi sana hivi vitu ambavyo huyu mwanamke aliingiza. Yaani kama vile tu alivyoingiza mara ya kwanza katika taifa la Israeli, tena ameingiza kwa mara ya mwisho katika taifa la Israeli. Yule yule Yezebeli aliyeongelewa katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ndiye aliye, yani hili jambo liko wazi. Yule yule Yezebeli aliyeongelewa katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza akaingiza vitu katika taifa la Israeli kwa hali ya kimwili, ndiye huyu huyu Yezebeli aliyeongelewa katika kitabu cha Ufunuo akaingiza vitu katika Israeli kwa hali ya kiroho. Unaelewa vizuri hayo mambo hapo eh? Unajua kama sisi kanisa la Bwana sisi ni Waisraeli, si unajua hivyo? Okay. Sasa kuna mwanamke ambaye amekuja ameingia katika taifa la Bwana na kuingiza vitu vibaya na kuharibu ulimwengu. Yaani huyu mwanamke ameharibu ulimwengu. Sasa tumesoma vitu alivyoviingiza katika taifa la Israeli wakati alipokuwa katika yule mwanamke, na leo pia tutaona vitu ambavyo ameshaingiza ili uone kwamba ni mwanamke yule yule, ni roho ile ile, ndio imeongelewa katika kitabu cha Wafalme, ndio imeongelewa pia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 20. Ni hili hili, na huyo mwanamke ni wa kupingana naye. Sasa sikiliza vitu ambavyo ameingiza, ni vingi sana. Tunasoma katika maandiko ya kwamba atabadili wakati na majira. Hapo sina haja ya kurudilia, nafikiri tunapafahamu sote. Huyo mwanamke atabadili, huyu mnyama atabadili wakati na majira. Sasa niwaambie kitu kimoja, aliyebadili wakati na majira ni nani? Ni kanisa Katoliki, sio mwingine. Amen, amen. Sasa naomba hapo unifuate kwa makini. Kwanza huyu mtu ameingiza dunia mzima katika kuabudu sanamu bila dunia kujua. Achana na Christmas, I'm not talking about Christmas today. Huyu mama huyu mwanamke, huyu Yezebeli wa kisasa wa kiroho ameingiza dunia mzima katika kuabudu sanamu bila dunia kufahamu. Ameingiza dunia mzima katika uchafu. Ndugu zangu, tunaishi katika dunia ambayo ni chafu sana, ambayo huyu mama alichafua katika njia ya ajabu kiasi kwamba Wakristo ni Wakristo, but they don't know if really they are doing something very wrong to another god. Sikiliza sasa. Utajiuliza hapo, mtumishi unataka uende kwenda wapi? Hebu nifuate kwa makini. Tuanze kwanza na kujua jinsi gani miezi ilivyopewa majina. Tunajua Januari, Februari, March, April, May, June, July na kuendelea mpaka Disemba. Unajua haya majina yalitoka wapi? Na sote tunayatumia. Shetani ni mjanja sana. Na huu ndo wakati wa kumweka uchi. Shetani ni mjanja sana. Yaani ukiangalia mbinu ambazo shetani alitumia, ndugu zangu, ni mambo ya ajabu. Huyu jamaa amepotosha ulimwengu katika hali ya juu sana, kiasi kwamba na Wakristo na wapagani sote tunajikuta katika system yake bila hata kujua. Unajua haya majina yalitoka wapi? Huyu jamaa amefanya watu waanze kuabudu miungu wake bila kujitambua. Haya majina, sikiliza vizuri hapa. Haya majina yametoka kwa wafalme na miungu wa Kirumi. Sababu Mungu alipoumba, Mungu hakusema Januari, Februari. Umewahi kuisoma katika Biblia hiyo Januari, Februari? Haipo. Tutaona pia jinsi gani alivyoweka majina ya masiku, Monday, Tuesday, Wednesday. Na aliyefanya hivyo vyote ni huyu huyu mwanamke. Sasa na kuna mambo mengine mengi ambayo mama amefanya na kuingiza watu katika kuabudu sanamu bila wao kujua, na dunia mzima imeingia hapo bila dunia kufahamu.
na Wakristo na wapagani. Sasa huu ndio wakati pekee wa kumweka kuwa wazi. Sema amen. Hapa nisome kidogo kwamba Januari ni nini? Januari ni mwezi wa kwanza. Januari kwa Kifaransa inaitwa janvier kwa Kifaransa. Ni mwezi wa kwanza wa kalenda ambao umewekwa katika kalenda ya Kirumi, na aliyeweka huu ni mfalme wa Kirumi. Sikiliza vizuri hapa, unifuate vizuri hapa. Huu mwezi ulipewa jina mwaka wa 450 kabla Yesu hajazaliwa. Na hili jina Januari, Janvier, lilitoka kwa mungu wa Kirumi ambaye anaitwa Janus, ambaye anaitwa mungu wa mwanzo na mungu wa mlango. Kwa hiyo kwa kumpa ule mungu wao heshima wao Warumi. Na ndugu zangu, katika tawala zote hizi nne ambazo nimewahi kuwataja hapa, ambazo zimewahi kutawala ulimwengu, ukitazama vizuri, yani kuanza wa Babiloni, wa Medi na wa Persi, wa Giriki na mpaka Warumi, ukitazama vizuri, tawala ambayo imeharibu ulimwengu sana ni tawala ya Warumi. Hachana na Marekani, usiweke macho Marekani. Marekani hamna kitu pale. Marekani ni mtoto yule yuko katika mikono ya mama. Tutaona nafasi yake katika Ufunuo. Unajua ni nani atapiganisha huyo mwanamke? Ndio maana naambiaga watu siku zote, wekeni macho yenu Urusi, Urusi, Urusi. Tazameni Urusi, tazameni Urusi. Kutatokea kitu huko kizuri ambacho kitaokoa watu baadaye. Urusi. Lakini achana kwanza na hilo, turudi hapa. Januari au Januari ni jina kwa heshima ya mungu wao. Wao Warumi walikuwa na mungu wao ambaye anaitiwa mungu wa mwanzo na milango, ambaye jina lake anaitwa Janus. Huyu Janus, kwa heshima ya huyu mungu ndo wakapatia mwezi wa kwanza jina Januari. Unaona hapo jinsi mambo yalivyo. Na Februari, uone jinsi gani alivyo. Yaani na sisi tunatumiaga Januari, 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 Januari. Sote tunasema leo ni mwezi wa Januari, mwezi wa Januari. Yaani mwezi wa mungu wa Kirumi. My God, it's very dangerous. Yaani Bwana amefanya mambo ya ajabu. Amepotosha majira na nyakati kiasi cha juu sana. Februari. Hii Februari iliongezwa na mfalme Nuna, sababu katika kalenda ya kale hapakukuwa Januari na Februari. Mfalme Nuna ndiye aliongeza hii na imetoka kwa mungu Februatus. Wewe nenda tu katika historia utaona haya yote hapa. Hakuna kitu nimeunda hapa. Yote yako wazi haya. Yaani hawa wote ni wa mungu wao. Hii mwezi unaitiwa March. Huyu March ni mungu wao kwanza. Ndiye baba wa Romulus na Remus, ambayo hawa Romulus ndiye baba wa Rumi, ndiye mwanzilishi wa Rumi. Huyu ndo alikuwa mungu wa vita, March, Mars, ambayo ilikuwa ni sayari. April imetoka kwa mungu mwanamke ambaye ni mungu wa urembo ambaye aliitwa Venus. Yaani wale wale wa miungu wao ndio ambao pia wameweka hapo. Katika lugha ya Kigiriki mungu Venus anaitwa Afros katika lugha ya Kiingereza ya Kigiriki. Kwa hiyo huo mwezi ulikuwa wa kuabudu huyo mungu. Juni imepangwa kutokana na mungu wao Junon. Yaani waliopanga haya yote majina ya miezi ni Warumi, Wagiriki na Wajerumani. Na haya majina yote waliyapanga kulingana na miungu yao. Haya majina hayako katika Biblia, hapana, ni wao walioyapanga. Mungu wao aliyeitwa Junon. Na huyu Junon ndiye mke wa mungu aliyejulikana sana Jupiter, ambazo zote hizi ni sayari walizozishika wao kama miungu wao. Huyu alikuwa mungu wa ndoa Junone. Kwa hiyo kwa heshima ya Junon au Genius Brutus, wakapanga jina la huu mwezi. Julai. Julai ilitoka kwa mungu aliyeitiwa Kentelis, ambayo ilimaanisha mwezi wa tano, na hii ni kwa heshima ya mfalme Caesar wa kwanza. Agosti ilitoka kwa heshima ya ilikuwa kwa heshima ya mungu wao mwingine ambaye ilitiwa Sextil. Sababu kumbuka vizuri, wakati wa kalenda ya kwanza hapakuwa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili kama gisi nilivyoeleza. Ina maana kalenda ya kwanza ilikuwa tu na miezi 10 ya kuenea, lakini sasa wakaja wakaongeza. Ndio maana unaona hapa Agosti iko Sextil kwa kalenda ya zamani, ukiondoa ile miezi miwili inakuwa ni mwezi wa sita. Hapo nafikiri mnaelewa vizuri. Septemba, hili ni jina ambalo limetoka katika Kilatini septem, ambayo inamaanisha saba. Ambayo pia itakuwa mwezi wa saba ukiondoa ile miezi miwili. Oktoba, Novemba, Disemba, hiyo miezi yote imeingizwa na huyu mama katika Ukristo. Hivi leo katika Ukristo tunaabudu na tunataja miezi kwa majina haya, na hatutakosa kuyataja. Tutaishiji sasa? Tutakimbia wapi? Isipokuwa tu kuna nchi zingine, nasikia huko Korea ya Kusini kwa bwana huyo rais mnene kijana anaitwa nani? Kim Jong Un. Ehe. Nasikia huko Korea Kusini kwa bwana Kim Jong Un kwamba hawatumii kalenda hii, au angalau wao pia hawatumii, ila pia wameingia katika miungu mingine ya kwao, sababu anayeabudiwa huko ni mungu wa baba zake wa Kim Jong Un. So naona huko pia wameharibika. Kwa hiyo hao watu wakaharibisha kalenda kabisa, wakaiharibu mara nyingi na si mara moja, wakaiharibu mara nyingi na wakaingiza majina ya miungu yao. Sio hapo tu, tuone sasa imetokea wapi. Hey, dakika 32 tayari. Tuone zimetokea wapi pia haya majina ya masiku. Uone jinsi gani huyu mwanamke alivyoingiza vitu vigeni. Tumeshaona majina ya miezi. Wewe nenda hata na wewe ukagoogle utaona ninayokuambia ni kweli. Twende sasa kwenye majina ya masiku. Haya majina ya siku, yani Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Haya majina yote ya masiku ni majina ya miungu wao. Utastuka, utashangaa kusikia hivi. Ndio maana nakwambia jamaa alipoteza ulimwengu sana. Haya yote ni majina ya miungu wao Warumi. Na haya majina waliyaleta kulingana na zile sayari ambazo walijua kuna mwezi, jua, sayari ya March, sayari ya Mercury, sayari ya Jupiter, sayari ya Venus na sayari ya Saturnus. Kupitia hizi sayari 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ndizo ambazo waliingiza majina ya masiku ili kwa ajili ya kuabudu miungu wao katika siku hizo. Yaani kwanza walipanga miezi, pili wakapanga mpaka siku. Ina maana siku zote hizi ambazo huwaga tunahesabia kuanza siku ya Jumapili mpaka siku ya mwisho, zote 7, haya majina yote yamepangwa kwa ajili ya kuabudu miungu wao. Tuanze. Sunday ndio siku ya kwanza ya wiki. Tunajua hivyo. Sunday ndio siku ya kwanza ya wiki, ndio siku ambayo Yesu alifufuka. Hili jina Sunday limetokana, lilipewa Mungu jua. Hii nawaambia ni kweli, sio maneno mimi ninaunda. It's true. Ni mambo ambayo huyu mama aliingiza. Yaani hapa tumeweza kuona kwanza characteristic ya mambo ambayo huyu mama aliingiza katika kanisa la Bwana. Sunday ni siku ya Mungu jua, Sunday. Katika Kigiriki days maana yake siku. Ilikuwa inaitiwa Days Solis.
Yaani Dies Solis maana yake siku ya Mungu jua. Katika Kiingereza ndo wakaita Sunday, le jour du soleil. Mungu, hii ni siku ya kuabudu Mungu jua ambao wao Warumi waliiweka, na sisi wote Wakristo tunatumia hili jina na huwezi kosa kulitumia. Wakristo wote wote duniani waishawahi kutamka Sunday kwenye midomo yao. Yaani huyu mama ameharibu mambo kwa hali ya juu sana, mpaka ameingiza watu wote katika wavu bila watu kujua. Yaani unapotamka tu Sunday, ina maana na wewe unakubali siku ya Mungu jua. So unasema siku ya Mungu jua, si ndo Sunday? Hey, that is what we are doing. Ndio kisa ameingiza, ameharibu dunia huyu mama. Twende Jumapili. Okay, kwanza hiyo Sunday kwa Kifaransa inaitiwa dimanche. Ni ile ile moja tu. Dimanche ilianza kuitwa katika Kilatino Dominicus. Hii Dominicus au ikaenda tena ikaitiwa Dominic, baadaye ikaenda ikaitiwa Dimanche. Hii Dimanche ikiandikwa pale na y, baadaye ikaitiwa sasa Dimanche, yaani siku ya Mungu jua. Ni kile kile tu, hakuna utofauti. Yaani unaposikia Sunday maana yake siku ya Mungu jua, ni siku ambayo wao walimpa Mungu jua. Ndo kifupi tu. Twende Monday. Monday ndo siku ya Mungu mwezi. Katika Kiingereza cha zamani moon haikukuwa na o mbili, ilikuwa na o moja. Kwa hiyo hapa iko kama vile moon day. Mwezi katika lugha ya Kiingereza unaitwa moon. Kwa hiyo Kiingereza cha zamani moon ilikuwa tu na o moja, ndio maana unaona hapa iko na o moja. Hii ni siku ya Mungu mwezi, moon day, Monday, le jour de la lune. Kwa Kifaransa inaitwa lundi, le jour de la lune. Ni hicho hicho tu, hakuna tofauti ndugu zangu. Tuesday, hii ni siku ya Mungu Mars. Utaniuliza, mbona hii kwa nini haikuitwa sasa Mars Day? Mbona inaitwa Tuesday? Inaitwa Tuesday kwa nini? Kwa sababu huyo Mungu Mars katika lugha ya Kilatino alikuwa anaitwa Martis. Sawa? Katika lugha ya Kijerumani alikuwa anaitwa Tius au Tiwis. Ila ni Mungu yule yule ambaye si Mungu mwingine. Niliwaambia Mars tangu mwanzo kwamba Mars ni mungu wa urembo na ubora kwa Wajerumani na kwa Walatino na kwa Warumi, ni mungu yule yule. Sasa kwa Warumi alikuwa anaitiwa Mars au March, kwa Walatino alikuwa anaitwa Martis, na kwa Wajerumani alikuwa anaita Tiwis. Kwa hiyo wakachukua lile jina la Wajerumani kwa Waingereza, sababu Kiingereza ni Kijerumani tu ambacho kimerekebishiwa. Basi Kiingereza na Kijerumani hakuna tofauti kubwa. Kwa hiyo wakachukua ile ya Kijerumani ya Tiwis, ndo wakaweka sasa Tiwis Day. Zamani ilikuwa inaandikiwa TYWS Day. Baadaye ya marekebisho mingi mingi ndo ikaitiwa sasa Tuesday. Kwa Kifaransa ndio iko vizuri zaidi mardi, donc le jour du martyr. Tunaona hapo le jour de Mars, Martis Deus, le jour de Mars. Kwa hiyo mardi au Tuesday ni siku ya Mungu March, au ni siku ya Mungu Tiwis, ambaye ni Mungu wa Kijerumani. Yule yule Mungu katika Kijerumani anaitiwa Tiwis, TIU au TIWS, Tiwis. Google utaona. Huyo huyo Tiwis katika Kilatino anaitiwa Martis, na Warumi walikuwa wanamuita Mars. Ndio huyo huyo Mungu mmoja tu, ni zile zile sayari tu. Twende sasa, hiyo si ni siku ya pili, Tuesday. Siku ya tatu, Wednesday, ni siku ya Mungu Mercure. Utasema, mbona hii ni Wednesday, kwa nini haikukuwa Mercury Day? Sikia sasa, hapa pia ni lile lile tu. Katika Kilatino alikuwa anaitiwa Wooden. Katika Kilatino anaitiwa Mercure, sawa?
Ni sayari ile ile, hiyo hiyo sayari moja katika Kijerumani ndio inaitiwa Wooden. Yaani kuna majina hapa yako na sus katika Kijerumani na majina mengine yako na sus katika Kilatino. Wooden. Kwa hiyo walikuwa wanaita Warumi Deus Mercuri, Wajerumani wanaita Woodensday, ndo ikarekebishwa ikaja Wednesday, ni ile ile tu, le jour du dieu Mercure. Katika Kifaransa unasikia mercredi, donc le jour du Mercure wa Mungu wao. Na sisi pia tunatumia hiyo hiyo majina. Sisi kama Wakristo tunatumia hayo hayo majina kila kukicha, tunayatumia kila kukicha, tunayatumia hayo hayo majina kila siku na sisi ni Wakristo na tunayatumia. Do you see? Jinsi gani huyu mama ameingiza vitu vibaya. Hii ni baadhi tu ya vitu eh. Hata nimalize kwanza siku za wiki. Twende Thursday, si ndio siku ya nne? Thursday ni siku ya Jupiter, Dieu Jupiter, Mungu Jupiter. Sijui mnamuitaje kwa Kiingereza. Katika Kilatino ni Mungu aliyeumba anga, Mungu aliyeumba ngurumo. Zile ngurumo unasikiaga wakati mvua inataka nyesha. Ehe, yule yule, zile ngurumo zile. Anasema kwamba yeye Mungu, huyo Mungu Jupiter ndiye ambaye aliumba zile ngurumo, le tonnerre katika lugha ya Kifaransa. Sasa katika Kiskandinavia ndo anaitwa Thor, Thor, Thor. Walatino wanamuita Deus Jovis, jour de Jupiter. Wale Waskandinavia nasema wanamuita Thursday, ndo kwa Kiingereza wakaingiza Thursday, ni yule yule tu. Sasa kwa Kifaransa anaitiwa jeudi, Jovis Days, jour de Jupiter, jeudi. Sababu hii d d d d mwisho d d maana yake dies, siku katika Kilatino, ndio maana ya hii d d d d katika Kifaransa. Ni mambo yale yale tu. Twende Friday. Friday ni siku ya Mungu Venus. Huyo alikuwa mwanamke wa kike pia, mungu wa upendo, mungu wa upendo na urembo wa Walatino, ndo alikuwa anaitiwa Venus. Sasa hii siku ya tano ilikuwa inaitiwa Deus Veneris. Deus Venus ina maana siku ya mungu wa upendo. Waskandinavi wao walikuwa wanaita Frigg au Fry, katika mungu huyo huyo jina hilo hilo Fry, ndo Waingereza wakachukua Friday kutoka kwenye lugha ya Kiskandinavia. Unaona hapo? Kwa hiyo ikaitiwa Friday, siku ya mungu Venus kwa Kirumi, Fry kwa Kiskandinavia, na ile day Deus maana yake siku. Kwa hiyo tunaposema Friday tunasema siku ya mungu Venus. Huyo Venus ni Kilatino, Fry ni Kiskandinavia. Wakristo wote yani mapasta wote wanajua hii ndo Friday. Kwa Kifaransa inaitwa vendredi, le jour de Venus. Venus, Venus hii vendredi ni inatoka kule kule kwa Venus, mungu Venus. Saturday, siku ya mwisho ya wiki. Hii ndo iko rahisi kabisa. Hii ndo siku ya mungu Saturne, le jour de Dieu Saturne, Dieu romain de l'agriculture, mungu wa Warumi wa mlimo, ndo alikuwa anaitiwa Dieu Saturne, ambao Wagiriki wanaita Kronos. Katika Kilatino siku yake inaitiwa Dius Saturna. Katika Kiingereza inaitiwa Saturday. Ndo hiyo tu. Kwa hiyo unaposema Saturday unasema siku ya mungu wa mlimo. Ndo kalenda ya Warumi, sio mimi. Hii ni kalenda ya Warumi, siku ya mungu wa mlimo. Sasa kwa Kifaransa, yani unaposema Saturday unasema siku ya mungu wa mlimo ambaye anaitiwa nani? Saturne. Saturday.
Sata. Huyu ni mungu wa Warumi ambaye ni mungu wa mlimo. Kwa Kifaransa initiwa samedi, jour de la Saturne. Hakuna kingine tofauti ya hicho. Sasa Wagiriki na wao Wakristo na wao wakaingilia kati hili swala kwa Kigiriki. Sasa Wakristo sasa wa Kigiriki wakasema hapana, hii ni Sabbath, Sabaton ambayo ni Sabatum, le sabbat, siku ya Sabato, samedi au début du 7e siècle qui était appelé Sabaton, donc 7e jour de la semaine, selon le calendrier ecclésiastique, kulingana sana nini na kalenda ya kidini. Lakini sasa hiyo kalenda ya kidini ilikuja ikavunjwa na kalenda ya Kirumi. Ina maana jina Saturday alitokani na Sabbath. Jina Saturday linatokana na mungu Saturn. Sasa ona sasa. Sasa umeona jinsi gani wameharibu majira? Mambo yote wameharibu. Kalenda yote wameharibu. Na wanatufanya, yani wanaoabudu Monday. Kama tukifata, kama ilivyokuwa ananiambia rafiki yangu mmoja Mwadventist, eti msiabudu Sunday, ni siku ya Mungu jua. Nikamwambia rafiki yangu ni kitu usichokijua. Huyu mwanamke aliharibu kalenda yote. Hata wewe ambao unaabudu Saturday ni siku ya Mungu. Nilipomwambia rafiki yangu alicheka. Ni siku ya Mungu Saturn. Yani nawe yani hata uabudu Monday ni siku ya Mungu tu. Hata uabudu siku gani, hata uabudu Friday. Yani wiki nzima hii imeundwa na siku za wamungu wao. Ndio nikamwambia sisi hatuabudu Sunday sababu ni siku ya Sunday, hapana. Kwa vile kisi na wewe hauabudu Saturday sababu ni siku ya Mungu Saturn. Tunaabudu Sunday kwa sababu ni siku kama siku nyingine, na tunaabudu Mungu kila siku. Kwa hiyo tusibebane sisi wa Kristo. Eti no, usiabudu hivi. Wewe ukiniambia nisiabudu Sunday, na wewe nitakwambia usiabudu Saturday. Si unaona huko? Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi mwanamke alivyokuja akaharibu kalenda yote, akaharibu kila kitu, na akaingiza watu katika kuabudu miungu bila wao kujua. Mwanamke huyo si mwingine. Kingine alichokiingiza huyo huyo mwanamke ni kitu kinaitwa purgatorio, kwa Kifaransa purgatoire. Wao wanaamini hivi hao Wakatolika, eti hii purgatoire maana yake kila mtu anayefariki anaenda sehemu ambayo si kuzimu kabisa, ambapo hiyo sehemu anaweza akaombewe Mungu na akatoke na kukaje moto wa kumtakasa ukaunguze dhambi zake, na akaombewe Mungu na akaende mbinguni. Hii ni uongo mtupu, uongo wa shetani, c'est le mensonge du diable. Ukifa bila Yesu na kuhakikishia unaenda kuzimu, full stop. Na ukifa na Yesu unaenda mbinguni. Baada ya kifo ni hukumu. Hakuna maombi tosha ya kukutoa mahali pamoja ikupeleke mahali pengine, hakuna. Kama ni kujitakasa, jitakase bado ungali hai. Sasa ndo huyu mwanamke akaingiza masuala ya kulipia maombi. Ndo hili swala ambalo unaona leo, mtu anataka kuombewa analipa hela, sijui wengine wanaudhisha maji. Haya mambo ya hela katika kanisa haya yameanzishwa na huyu mwanamke. Wengine kuuzisha mafuta, wengine kuuzisha hiki, wengine kuuzisha hiki. Haya mambo haya yameingizwa na huyu mama. Ndo baadhi ya mambo machafu ambayo huyu mama aliingiza katika kanisa la Bwana. Tutayaona hayo katika ule muhuri, kibaba cha ngano kwa nusu rupia, vibaba viwili, vibaba vya shairi kwa nusu rupia. Huyu mama alianza kuuzisha maombi. Yaani mtu anapofanya dhambi anakuja kwa padiri, padiri anamwombea, baadaye anamwambia ni uzinzi, unapaswa ulipe pesa hivi. Hili swala sio kweli, ni uongo. Hii mambo ya purgatorio ni uongo wa shetani. Hakuna kitu kama hicho. Aliyekiingiza ni shetani. Ukifa bila Yesu leo hii, wewe ni kuzimu tu, upende usipende. Na hakuna maombi tosha ya kukutoa pabaya kupeleke pazuri, hakuna. Kama ni mambo ya kujitakasa, jitakase leo hii bado ukiwa ni mzima. Purgatorio ameingiza yeye, ambaye ni uongo.
Haiko hata katika Biblia. Ameingiza yeye huyu mama. Katoliki ndio jina lake. Na akaingiza pia kulipia maombi. Hivi Wakatolika kuna maombi wanalipisha hela. Ni mambo mazito sana. Yeye tena ndiye aliyeingiza mambo ya kutubu kwa mwanadamu. Unaenda kwa padri, unalipa hela, unatubu dhambi zako. Hela tu. Na hii roho ya Yezebeli ndio iko mpaka leo. Kuna watu leo wanahubiri injili kutafuta hela, wapo. Wapo ndugu zangu. Unaona mtu tu anajiweka, anaweka kamimbara kake mahali fulani, anaanza hubiri. Lengo lake kubwa ni kutafuta hela. Kuna watu leo wamejenga makanisa makubwa ili kutafuta hela. Ndio maana ninaambiaga watu usiamini kila mtumishi. Kuna wengine hawajaitwa na Mungu, wameitwa na shetani. Na kuna wengine wamejileta ili kutafuta hela, lakini Mungu hajawaita katika kazi. Lengo lake ni hela. Nani alianzisha haya yote? Huyu mwanamke. Huyu mama ndiye aliyeingiza kuabudu sanamu kanisani. Ni huyu. Yeye ndiye aliyeanzisha kuabudu sanamu. Yule Maria wanayeabudu pale sio Maria mama wa Yesu, hapana, ni uongo wao. Sasa unaona ni mengi sana, nikianza kuyahesabu ni mengi, nitashindwa. Hii ni tabia ya kwanza ya kuingiza vitu vya kigeni katika wana wa Israeli. Kama jinsi alivyoingiza katika Israeli ya kale, ameingiza pia katika Israeli ya leo mambo ya kigeni na mengine mengi ambayo naweza nikawahesabilia hapo. Sema amen. Ndivyo alivyofanya huyu mama, ndivyo alivyofanya huyu mwanamke, kuingiza mambo ya kigeni katika taifa la Bwana. Tabia yake ile ya zamani yuko nayo mpaka sasa. Kwa kufanya haraka tu, twende katika tabia ya pili. Hey, muda ni mchache sana, sijui kama nitaweza kumaliza tabia zote, tabia baadhi hapa, lakini nitaishia tu kwa tabia baadhi, alafu tena kesho nidumbukie kidogo chini. Tabia yake ya pili aliyokuwa nayo huyu mama ni kuwaua Wakristo na watumishi wa Mungu. Twende katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza. Nataka niwahakikishie huyu mama kama ni yule yule, roho ni ile ile. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 4. Mstari wa 4, 18:4. Ehe. Inasema, kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatoa manabii 100 akawaficha 50 50 katika pango. Yezebeli alipoua manabii wa Bwana, huyu mama aliua manabii wa Bwana katika Agano la Kale alipokuwa mke wa Ahabu. Katika ulimwengu wa kimwili aliua manabii wa Bwana wakati ule. Twende Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 2. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Ni ujumbe huu anatumia Eliya baada ya Eliya kuwa wale manabii 400 wa Baali, kwamba na wewe Eliya na mimi nitakuua kama ulivyoua wale. Huyu mama kazi yake ni kuua. Kumbuka huyu mama tena ndiye aliyeua Naboti. Ule ule roho aliyeua katika Agano la Kale, ule ule roho aliyeua manabii wa Bwana, ule ule roho aliyeua Wakristo katika Agano la Kale, ndiye huyu huyu roho tena ambaye anaua Wakristo leo. Sasa leo ameua sana. Ni kanisa Katoliki lile lile. Sema amen. Twende sasa hapo. Hapo kuna mambo mengi. Simisha na jinsi alivyoua watumishi wa Mungu katika Agano la Kale, jinsi alivyoua manabii katika Agano la Kale, jinsi alivyowinda amuue Eliya katika Agano la Kale, jinsi alivyomuua mama yule Naboti, jinsi alivyosababisha maafa kuwa Wakristo wengi watumishi wa Mungu katika Agano la Kale. Tuje sasa katika Agano Jipya ambapo Mungu sasa ameambia, tuliposoma katika kitabu cha Ufunuo, hebu tupasome hapa haraka haraka. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 20. Yes, 2:20 ndo hapa. Okay. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye aliyejiita nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapotoza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Huyu mama huyu sasa ameua watu leo hii. Papa, kama kuna watu waliotesa Wakristo ni kanisa Katoliki, na ameua Wakristo wengi. Ile ile roho iliyoua Wakristo katika nyakati zile ndo hii hii tena imeua Wakristo leo. Tabia yake ya pili ni wengi, mamia na maelfu. Nitakupa tu baadhi ya list. Maelfu na mamilioni ya Wakristo ambao waliua huyu huyu mwanamke. Angalia katika mauaji ya Neron huko huko Rumi, mfalme wa Rumi, eh? Najua mnajua nyote habari jinsi walivyounguza ule mji alafu wakazingizia Wakristo mwaka wa 54 mpaka 40 mpaka 68 waliua maelfu ya Wakristo. Mauaji ya mfalme Domitien huko huko Rumi mwaka wa 88 mpaka 96 waliua maelfu ya Wakristo. Mauaji aliyofanya mfalme Trajan mwaka wa 98 mpaka 117 maelfu ya Wakristo. Mauaji aliyofanya Marc Aurel mwaka wa 1061 mpaka mwaka wa 1080 maelfu na maelfu ya Wakristo ilikufa. Mauaji aliyofanya Septime Veras mwaka wa 1933 mpaka mwaka wa 193 mpaka mwaka wa 211. Nani huyo? Septime Veran. Nitawapatia liste kidogo tu, siwezi nikamaliza wote. Mauaji aliyofanya Maximin Letras huko huko Rumi, hao Wakatolika mwaka wa 235 mpaka 238. Mauaji aliyofanya mfalme wa kike ambaye alitiwa Fabien mwaka wa 249 mpaka 251. Mauaji aliyofanya Valerien mwaka wa 253 mpaka 251. Jamani, list ni ndefu, I can't finish all. Sasa hachana na hiyo, hao ni mamia maelfu. Tuje sasa kwa Mtakatifu Patriki. Wakati Mtakatifu Patriki anapingana na Wakatoliki, waliua zaidi ya watu 70,000 kwa siku Wakristo ambao walipingana na yeye. Achana na Mtakatifu Patrick, tuje kwa Mtakatifu Kolomba. Wakati naye alipopingana na kuanza mwaka wa 606 hadi mwaka wa 1520. Kwa Kolomba yeye waliua watakatifu zaidi ya 20,000. Tuje sasa kwa Martin Luther ambaye mwenyewe sasa ndio akaanzisha movement ya Kiprotestanti pamoja na wenzake wale wengine maprofesa kwenye university. Watu waliuawa, wanawake kukatwa maziwa alafu yanachomwa, wanapewa wanakula, watu kupewa nyama simba ziwale, wengine kudumbukizwa chini ya maji. Kanisa Katoliki ilipojiunga na serikali ikawa na nguvu kubwa, ikatumia ule mwanya wa serikali kuua wowote waliopingana na wao. Sababu kumbuka, katika mkutano wa Nikea walipatana ya kwamba itakuwa kanisa kubwa moja tu. Kwa hiyo yeyote aliyepingana na kanisa Katoliki aliuawa, watu walitobolewa macho kwa ajili ya hii injili ya Yesu. Aliua Wakristu kama isivyowezekana. Huyu mama ndio yule yule aliyeua Wakristu kule, ndio yule yule tena, ndio yule yule ameua Wakristu leo. Na hao ambao ninawahesabiria ni wachache tu, sababu kama ningeendelea na list, wewe sijui kama umewe na wewe ku Google siku moja uone, uandike tu la persecution des chrétiens par les catholiques, au uandike le martyre des chrétiens, le martyre de Saint Patrick, le martyre de Colomba, le martyre des pentecôtistes, le martyre des protestants. Alafu mwenyewe utaona tu, wala sio mimi, hakuna kitu nina yani yote what I'm telling you is true. Aliua maelfu na maelfu, na kwa taarifa yako, hawa watu wote walipotoka walitoka na nguvu za Mungu. Hey, kumbuka kosa 95 alizoandika huyo Martin Luther pamoja na wenzake za kanisa Katoliki.
Wakati wanamuua na ndio wakati na yeye anasonga mbele. Kazi kubwa aliyoifanya Martin Luther ni kutuletea Biblia, sababu alikuwa padiri tayari. Akatoka na Biblia moja akaenda nayo mpaka kwao, ndo akaanza kuiprint Biblia, ndo akasambaratisha Biblia miongoni mwa watu. Kile kitabu cha Makabe ambacho Martin Luther aliondoa hakikukuwa kitabu halisi cha Biblia. Kuna baadhi ya vitabu ambavyo viliondolewa katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Tutakuja tutaliongelea hilo nalo baadaye. Hivi vitabu 66 ndio vitabu halisi vya Biblia, ndio vitabu vya kweli vya Biblia. Kwa hiyo huyu mama aliua watu, ila sasa cha kushangaza, hawa watu walipotoka kwake, na kila wakati nimewaambia watumishi wa Mungu wanapotoka na ujumbe, baada ya kufariki kwao, wanaobaki wanaunda dhehebu. Nyote mnajua hivyo, wana historia, Wakristo wenzangu, watumishi wenzangu, wahubiri wenzangu, you all know that kwamba watu wakubwa, watu wa Mungu walitoka na ujumbe, baada ya wao kufariki, waliobaki wakaunda dhehebu. Ho! Martin Luther alitoka na ujumbe akahubiri, lakini baada ya yeye kutoka kukabaki dhehebu. Nenda ukaulize katika kanisa za Kipentekostisi, watakuambia katika kanisa za Kiprotestanti watakuambia jinsi gani, sababu na wao pia wanasoma haya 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 ambayo ninawaambia hapa, wengine wanayasoma katika teolojia. Nous on ne croit pas la théologie. Ce n'est pas juste ça. Wengine wanayasoma katika teolojia haya haya ambayo ninawaambia hapa. Hii ni historia ya kanisa, lazima uijue, lazima uifahamu jinsi gani huyu mama alivyotesa kanisa. You must know it so that you will stand well for the word of God. Uwe na msimamo kwenye neno, sababu kuna wengine walipigwa. Kanisa zote za Kiprotestanti wanajua haya ninayowaambia hapa. Yule yule mama aliyeua, nataka nikuonyeshe yule yule mama aliyeua ndiye mama tena anayeua leo. Kanisa za Kiprotestanti hauzijui. Nimeandika list kidogo hapa. Church of England, United Methodist Church, United Methodist Church, Southern Baptist Convention, Seventh Day Adventist Church, African Methodist Episcopal Zion, Church of God, Church of Sweden, Apostolic Church, Anglican Church, Lutheran Church. Hizo zote ni kanisa za Kiprotestanti. Nende ukawaulize, watakwambia jinsi gani walivyouawa wakati wao Martin Luther alipotoka na Wakatoliki. Maelfu na maelfu ya watu walitupwa katika ziwa, wengine kufungwa makamba na kutupwa mbali na kanisa Katoliki. Sasa John Wesley naye alipotoka mwaka 1750 na movement ya Kipentekostisti, uliza watu wa CEPAC, uliza watu wa Selpa, uliza watu wa makanisa ya Kiprotestanti ya Kipentekostisti, watakwambia jinsi gani walivyoteswa. Sema amen. Jinsi gani walivyopata shida hawa watu. Yule yule mama aliyeua nyakati zile ndiye huyu huyu mama tena naye huwa nyakati hizi. Yule yule mama aliyeua nyakati zile ndiye huyu huyu mama tena naye huwa, na ameua kweli, na mpaka leo Wakristo wanaendelea kuuawa, wanaendelea kupata shida kama jinsi alivyoua zamani tulivyosoma katika kitabu cha Mwanzo, ndivyo tena anavyoua leo. Tuna hatari ndugu zangu, dunia imeharibika. Shetani amekusanya nguvu zote, amezichanga leo ili kwamba zipiganishe Wakristo. Ndio maana leo mama, papa, kama haukazi vizuri hautaweza. Yani, I'm telling you the truth. Yani tunaishi wakati mbaya sana, tunaishi wakati wa hatari, tunaishi wakati mzito, wakati mbaya kuliko nyakati zote. Sasa ndo huu. Hebu angalia haya mauaji yaliyoanza mwaka wa 606 na akamalizika mwaka wa 1520, angalau kidogo yakapungua. Lakini sasa leo ni mbaya kuliko wakati huu, sababu leo watu wanafariki na kiroho na kimwili. Leo makanisa yamejaa na watu ambao sio Wakristo, lakini wanaingia kanisani na wanaimba na wanacheza na wananena kwa lugha, but they are not Christian. It's very dangerous today, more than all times. Today is more, more dangerous. Wahubiri wengi leo wanahubiri, lakini wenyewe sio Wakristo. Leo ni siku ya ajabu, mpaka nimeona wakomedia wanakuwa wahubiri. Ni ajabu hii. Yaani leo watu watapotea, wataenda kuzimu hovyo.
So the devil is trying to do something that will bring so many people to hell at once. Dunia imeharibika, imeharibika, imehoza, imekuwa kiozo. Na sisi hao ndio wenye kuwa Afrika. Hasa nyinyi wenye kuwa huko Ulaya, mnasemaje huko Ulaya? Hebu tuambie habari za Ulaya huko. Dunia haijaoza huko. Kwa tunasikia habari zenu nyinyi ndio imehoza kabisa huko. Huko kwenu ndio imehoza. Huko tunasikia eti wanawake wanatembea nusu uchi. Huko si ni ajabu huko. Rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia kwamba huku ni ajabu huku. Huku mwanamke anatembea kifua wazi barabarani. Hey! Nikasema hiyo haijafikia huku hiyo. Hiyo ukitembea watakuita kichaa. Yaani Ulaya ndo dunia imeharibika. Mpaka leo hakuna mtu hata mmoja ambaye tena ana hamu ya kuja kuishi huko. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mazingira mazuri katika ulimwengu wa kiroho ya mtu kuishi. Lakini hata hivyo pia Wakristo wapo. Kwa hiyo ndugu zangu mlioko huko, mshike msimamo. Stay strong on the word of God. Don't be shakeable. Hey, simama imara. Akivaa uchi pale, wewe vaa vizuri hapa. Hey, ndio hivyo. Usitikisike. Akikutusi wewe ni wakale, mwambie sawa, nakubali kuwa wakale kwa ajili ya Yesu. Akikwambia wewe unavaa kama mzee, ndio nakubali kuitwa mzee kwa ajili ya Yesu. Do it that way. Move forward. Tunaishi wakati mbaya sana, mbaya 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 kuliko nyakati zote ambazo zimewahi kuwa hapa duniani. Kwa nini shetani amekusanya jeshi lake lote la nyakati zote na kuya kuliweka leo? Kwa sababu anajua siku zake zimeisha. Ndio maana sasa hivi duniani mzima vita ni vizito, na amechukua jeshi lake lote lote, yani shetani wote mpaka mwenyewe amekuja duniani. Yani leo hii shetani amevaa kofia, amevaa vest, amevaa mpaka kravati, yuko hapa anatembea. Yani mpaka mwenyewe yuko hapa anatembea. Kila sekta yupo. Serikalini zote ametawala. Serikali karibia zote ziko chini ya milki ya shetani. Siasa zote ziko chini ya milki yake. Mambo ya amani, achana na hayo, hakuna amani mpaka atakaporudi Yesu. I'm telling you the truth. Hicho kijisanamu ameweka hapo Umoja wa Mataifa, mapepo hayo, hakuna kitu hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, muone mahali ambapo huyu mama anaendelea kutenda kazi leo. Na huyu mama huyu ndo ataendelea, because the Bible says huyu mama alidumu na akapigana vita na watakatifu. Vita vinavyokuja vya Gogi na Magogi na vya Armagedoni, ni huyu huyu mama tutakaepigana naye, atajidhihirisha vizuri tukishanyakuliwa. Sema amen. Mnajua tabia yake nyingine ambayo tuliongea wakati ule. Tabia yake nyingine, alikwenda kumpoza binti yake katika ufalme mwingine. Alikwenda akamwowesha binti wake katika ufalme mwingine. Tuliliongea hivyo. Natalia, binti wake Natalia, binti wa Yezebeli, akaenda kumwowesha katika ufalme mwingine. Sema amen. Sasa kitu cha ajabu kilichopo, kabla sijaongea kuhusu hiyo pointi, kila wakati watu wa Mungu wanapotoka, hiki ndio kitu ambacho huwaka kinasumbua akili ya watakatifu wa Mungu. Anapofariki, wale watu wanaobaki wanaunda dhehebu, hawataendelea na ule ule ujumbe. Kwanza zamani, hebu nisiende mbali sana, niwaambie tu baadhi ya watumishi wa Mungu waliotoka wakahubiri neno wakashika msimamo, ila walipofariki tu waliobaki nyuma wakaunda dhehebu wakaanguka. Sababu kamwe Mungu hakai katika dhehebu. Jamais au grand jamais. Dieu ne reste pas dans une dénomination, jamais au grand jamais. Mungu hakai katika dhehebu. Mungu hakai katika miundo ya wanadamu. Mungu sio Mungu wa dini. Mungu anakaa katika neno lake ndani ya mtu binafsi. Ndio maana hatuwezi kurelate wokovu wetu na dini, kwamba dini fulani ndio ya kweli. Hapana. Nakumbuka nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, akaniambia unaona dini, kanisa ya kweli ni kanisa ya Waadventist, ndio kanisa ya kweli. Nikamwambia huo ni utoto sana wa uchanga katika ulimwengu wa kiroho. Kanisa ya kweli ni kuishi neno, sio Katoliki, sio nini, ni kuishi neno basi. Ila usikose kuwa na mahali ambapo unakusanyika kama kanisa lako.
Alipotoka Fulton Sheen, baada ya yeye kufariki wakaunda dhehebu. Alipotoka Dwight Moody, baada ya yeye kufariki wakaunda dhehebu. Alipotoka Charles Grandison Finney, baada ya yeye kufariki wakaunda dhehebu. Harry Weld Beach, baada ya yeye kufariki wakaunda dhehebu. William Booth, watumishi wa Mungu hao wakubwa, baada ya yeye kufariki wakaunda dhehebu. William John Seymour, hey, mhubiri mweusi huyu mwanaume, Azusa Revival. Amjui hizo habari za Azusa Revival, jinsi alivyohubiri ubatizo wa Roho Mtakatifu pale katika Azusa huko Marekani huko. Huyu William John Seymour alipofariki wakaunda dhehebu. Kesheb alipofariki, John Humphrey Moy, Edward Hinks, George Smith. Hawa wanaume walipotoka wao kufariki tu, waliobaki nyuma wakaunda dhehebu. Burton Stone, Allen Thought, huyo sio AA Allen. AA Allen ni mwingine tofauti ya huyu. Huyu alikuwa ni tiwa Allen Thought. Yeye naye alipofariki, waliobaki nyuma wakaunda dhehebu. Edward Robinson, ni wengi sana, the list is so long. John Fox. Hawa watu wa Mungu walitoka wakahubiri Injili, lakini baada ya wao kufa wakaunda dhehebu katika karne ya 19. Katika karne ya 20 hii, wanaume wazima, watu wa Mungu walioitwa na Mungu pia wakatoka na Injili ya kweli. William Marion Branham, my God. Akatoka mwanaume akahubiri Injili, watu wakamfuata. Alipofariki wakaunda dhehebu, wakaanza kuita eti William Marion Branham ni Mungu, wakaanza sema huyo ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine. Hey, mambo yakaribika, madhehebu yakajitokeza katika hilo imani. Sio huyo tu, Billy Graham alitoka naye akahubiri, alipoondoka leo kumeundwa dhehebu hapo. Oral Roberts, T.L. Osborn. Watu wakubwa wa Mungu hawa. T.L. Osborn, let me speak something here. Huyo Billy Graham na Oral Roberts ndo walikuwa karibu sana na William Marion Branham. Huyu T.L. Osborn ndo akawekewa mikono na William Marion Branham, akaja Afrika, Nigeria. Alipofika Nigeria, T.L. Osborn akakutana na Benson Idahosa. Nafikiri mnajua vizuri historia hii. Na amekaa siku nyingi pale na kina Benny Hinn na watu na wahubiri wengine. Benny Hinn si mpaka sasa yupo hapo kwenu Marekani. Kwa hiyo ndo nataka nionyeshe wapi hii charismatic movement imetokea, because charismatic movement baba wa hayo kama wanavyoongea wao wa charismatic kwamba imezalishwa na William Marion Branham ambaye alianza vizuri, mtumishi wa Mungu mkubwa, nabii wangu huyu. Huyu T.L. Osborn akaenda akafika Nigeria akahubiri Injili kabla Reinhard Bonnke hajaenda. Oh, mzee wa Africa shall be saved. Alianza kwenda T.L. Osborn akahubiri, akawekea Benson Idahosa mikono. Mnajua vizuri historia ya Benson Idahosa, I don't have to explain it. Ndio maana mnaona sosi hawa vijana tulio nao hapa leo, hawa vijana rafiki zangu, mimi huwaga nawaambia daima, usichukie mtu sababu haamini kama wewe. Love him, honor him, let's move forward. Penda wote. Sunaona Benson Idahosa akawekea wengi mikono, akawa Mkristo ya Kilome. Akawekea Chris. Chris sasa ndo baba yake ya Uebert Angel. Ndo Uebert Angel akawekea huyu kijana wetu hapa Bushiri, Shepherd Bushiri ambaye mnamuona leo. Mimi nawaitaga sasa wao wa Kenaipro. Unaona wapi alikotokea? Mbali sana. Lakini sasa hawahubiri injili ile ile aliyohubiri William Marion Branham. It's not the same gospel. They preach another gospel very different. Lakini ukiangalia wote wana picha za William Marion Branham katika nyumba zao. Unajua wapi alikotokea baba yake ya Alpha Lukau, South Africa? Andre Vernon. Jamani, list ni kubwa sana. Andre Vernon alihubiri injili. Unajua babake Andre Vernon ni nani katika ulimwengu wa kiroho? Now see what is going through there at MI. Hallelujah Ministries International. Okay, hawa vijana wetu nafikiri nyote mnawafahamu na mnafahamu vizuri historia zao. Shida ni kwamba kila wakati mtu wa Mungu alipotoka, alipokuja, watu waliobaki waliacha wanaweka dhehebu na wakaribu ili injili.
Sisi tunaomba Mungu, by the grace of God, let's keep the same message forever. Usibadilike ndugu yangu, na mimi nisibadilike. Twende na hili neno mpaka mwisho. Sema amen kama unakubali hivyo. Amen. Franklin Graham, Kenneth Max Copeland, watu ni wengi, yani I can't finish all of them. Lakini kuna watu ambao siwezi saulika. John Gillick, ya Alexander Dowie, huyu akasema God give me England or I die. Nikaanza kukumbuka watumishi wa Mungu hawa. I feel something going through for me. Yani I feel something. I feel some strange powers going through for me. Watu ambao walisimama na gospel wakahubiri Injili. Benson Idahosa wakati mmoja anatembea iko kanisani. Historia zake ni ndefu, naona nisiongee zote, naweza muda unaweza ukamaliziki. Kifupi ni kwamba kila wakati watu walipotoka na injili nzuri, waliobaki nyuma wakaanza zehebu na wakaribu kila kitu, na yule mama anakuja anawaingilia kati, na hizo ni moja miongoni mwa tabia za huyu mama. Mmeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo yule yule aliyetesa Wakristo Agano la Kale ndio huyu huyu ambaye anatutesa leo, na wale na zile tabia zake zile zile ndio hizi ambazo tena zinaonekana leo. Ila kikubwa tu, kikubwa, please usichukie mtu sababu haamini kama wewe. Let me speak this. Utu uzima katika Ukristo, follow me very carefully, ni upendo. Kuonyesha kama uko Mkristo ambaye umekomaa ni upendo wa Mungu ndani yako. Love everyone. Don't hate anyone because he doesn't believe like you. Never ever do that. Never ever do that. Never ever do that. Usichukie mtu sababu haamini kama wewe. Hapana. Si mnaona vijana ambao nimetaja hapa? Ninawajua vizuri sana tu. And I know what is going on in their churches. I know what is going on in their churches. I sit down, I look, I see. Ila kikubwa, don't hate anyone. Penda kila mtu. Penda kila mtu. Ishi neno. Penda kila mtu, lakini usiingie katika matope yake. Usiingie katika ujinga wake. Wewe dumu katika neno. Lakini penda kila mtu. Kama hauamini kama mtu fulani, usimchukie. Kama hauamini kama Benny Hinn, usichukie Benny Hinn. Love him. Sawa jamani? Move forward. Kama huamini kama TD Jakes, usimchukie. Love him. Kama huamini kama Pastor Dollars, usimchukie. Love him. Move forward. This is the only secret I can give you. Love everyone. Usiwe tu mtu wa kuona makosa, hapana. Usiwe tu mtu wa kuona mabaya ya mtu mwingine, hapana. Penda. Kama huu upendo haujawa ndani yako, you are still very far from God. Kama uamini kama Pastor Chris Oyakhilome, don't go against him. Never ever do that. Never ever do that. Love everyone and move forward. Hiyo ndio shauri ninawapa. So naona sisi we are preaching this gospel, lakini we don't hate anyone, but we speak the truth. Hatutakosa kuongea kweli. The truth will speak the truth, but we will love them. Tunachukia zambi, lakini tunapenda mtenda zambi. This is how we work in Christianity. Kama hauamini kama kijana wetu nani huyu? Uebert Angel. Don't hate anyone, I'm telling you. Usichukie mtu yeyote. Love everyone. Hiyo ndo siri. That is the secret of Christianity in you. When Jesus Christ is inside you, when the Holy Spirit is in you, you will love everyone. I'm telling you. If you don't love everyone, means you don't have the Holy Spirit of God. I mean the sincere love. I mean the love of God. We have two kinds of love. We have two kinds of love. Agapao love and Philadelphia love.
What I mean here, I mean love of someone by the love of God. If you don't believe, like Shepherd Bushiri and his child and his children, don't hate anyone. Love them. Don't fight with anyone. Never ever do that. Huo ni utoto. Then to do that, usifanye hivyo. Kama uamini kama Alpha Lukau, don't hate him. Love him. Move forward. Hey! Ah, huu ndio Ukristo. Hata kama watoto wako hawajaokoka, usiwachukie. Usifanye kama Muislamu. Don't do like Muslim. They kill. And that is very wrong. You can't do like that to God. Penda. We are living, tunaishi katika agano lingine. Tunaishi katika agano jipya. Hatuko katika agano la kale. Na ili agano jipya limejengwa kwa upendo. Yesu akasema, amri mpya nawapa, penda nini nyinyi kwa nyinyi. Hata hao Wakatolika wenyewe tunawapenda. Ili sasa linachekesha. Yes, we love them. Na tunajua kabisa kama pale ni shetani amelala. Lakini tukikutana na wao, jambo padri, nina mapadri mimi ambao ni marafiki zangu, na ninaenda pale kwenye kanisa Katoliki, wananikaribisha kabisa. Hey, karibu mtumishi wa Mungu. Na nikiwa kwenye injili hadharani, ninahubiri hii kweli, ninasema na mapadri wananisikia. Kuna wakati mmoja nimeenda sehemu fulani kwa jamaa mmoja anajiita Mungu. Nikahubiri zidi ya mwanadamu kujiita Mungu na watu kuabudu mwanadamu, na jamaa yuko pale ananisikia. Hey, alitaka sumu watu waje wanipige. Lakini sasa ilikuwa kanisani tulikuwa watu wengi kubwa nini, isingewezekana kutuma watu waje wanipige. Ilikuwa kwenye msiba wa mtu mkubwa hivi. Kwa hiyo nikahubiri mimi, akatoka pale na hasira, akachukua kiti chake akaenda. Ila nikamtafuta tusalimiane, nimwambie adui ni shetani, adui sio wewe. Kwa hiyo tupendane. Mnasikia ndugu zangu? Ndio silaha pekee ya kushinda shetani wakati huu ni upendo. Bwana wabariki. Bwana wabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.